Upako katika kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27.
Anointing in the book of Isaiah, chapter 10, verse 27.
Isaya 10:27.
Isaya 10:27.
Ndio.
Tena itakuwa
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka kwenye mabega yake, mabega yako,
katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, na yes, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Yes.
Sauti zinafika hapo agapo. Okay. Haleluya.
Amen.
Hebu sema nira yake itaharibiwa
Yake itaharibiwa
kwenye shingo yangu.
On my shoulder.
kwenye shingo yangu.
Sikiliza hapo vizuri. Inasemaje?
Listen very well.
Tena
Tena itakuwa
tena leo itakuwa
katika siku hiyo
siku hii
mzigo wake,
mzigo wake. Sema mzigo wake.
mzigo wake.
Kuna watu mko hapa, maisha unayoishi sio yako, ni yake.
There are people you are here. The life you live is not yours. It's his.
Magonjwa ulio nayo sio yako kwa kweli, ni yake.
The disease you have, they are not yours indeed.
Kuna mtu,
They are his. There's a person.
kuna watu mko hapa, umaskini ulio nao sio umaskini wako, ni umaskini wa kubebeshwa.
There are people you are here. The poverty you have, it's not your poverty. It's the poverty of being carried.
Umebebeshwa maisha sio yako, umebebeshwa magonjwa sio yako.
They've given you the life which is not yours. They are carrying you the disease that are not yours.
Leo Bwana amenituma, mizigo yake itaondoka begani mwako,
Today the Lord has sent me. His burdens will be lifted out of your shoulders.
mizigo yake itaondoka mabegani mwenu.
His burden will be lifted out of your shoulders.
Yes.
Watu ukiwaona katika roho wana makufuri kila mahali.
When you see people in the spirit, they have padlocks everywhere.
Watu ukiwaona katika roho wana mizigo wasioiona.
When you see people in the spirit, they have the burdens that you don't see.
Huwezi kwenda maisha yako, huwezi kulala maisha yako, huwezi kufurahia maisha yako.
You cannot live your life. You cannot eat your life. You cannot delight over your life.
Leo ninasema kwa jina la Yesu aliye hai, maisha yako yanarudishwa, nyota yako inarudishwa,
Today I say in the name of the living Jesus, your life will be restored back. Your star will be restored.
Amen.
familia yako inarudishwa,
Your family will be restored.
Amen.
uchumi wako unarudishwa.
Your economy will be restored.
Amen.
Hallelujah. Glory.
Yes.
Woo!
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka kwenye mabega yako
And it shall be in that day, his burden will be taken away from your shoulder,
Yes.
na nira yake.
and his yoke.
Soma hapo.
Na nira yake.
Nira ni nini?
What is the yoke?
Nira ni nini?
What is the yoke?
Nira ni kitu anachovalishwa mnyama.
Yoke is something that is dressed to an animal, and I know here there are many.
Najua huku wafugaji ni wengi. Anavalishwa shingoni, hawezi kwenda anakotaka, hawezi kula anachotaka.
It's put in their shoulders. They cannot go where they want to go. They cannot eat what they want to eat.
Atalima mashamba ya watu, atabeba watu mgongoni, atabeba mikokoteni, atavuta
They'll farm people's farm. They'll carry people in their back. They'll carry other things to carry.
na atatumika katika maisha tofauti na ng'ombe wengine.
And they'll be used in life different from other cows.
Nira inamzuia, nira ina control maisha yake.
The yoke stops them. The yoke controls their life.
Maisha yake yanakuwa sio under his control, yanakuwa chini ya mamlaka ya mtu mwingine.
His life not under his control. They become under other person's control.
Anaongozwa, anapelekwa wanakotaka, sio anakotaka.
They are led. They are taking them the way where they want them to go, not where they want to go.
Na kuna watu mmekuja leo, ni neema ya Mungu imekuvuta, lakini maisha yako yote unapelekwa wanakotaka, unaishi maisha wanayotaka wao, wamekutengenezea maisha.
And there are people you came today. It's the grace of God that brought you here. But your whole life, they take you where they want you to go. You live the life that they want. They have created life for you.
Leo nimekuja na mamlaka
Today I've come with authority,
Yes.
kuangusha kila walichokiweka juu yako.
hallelujah, to pull down whatever they put upon your glory.
Amen. Yeah.
Kesi yako imekwisha,
Your case is finished.
Amen.
kesi ya magonjwa imekwisha,
The case of disease is
Amen.
kesi ya umaskini imekwisha, kesi ya kutokuolewa imekwisha, kesi ya familia yako kutokuzaa imekwisha.
finished. The case of poverty is finished. The case of not being married is finished. The case of your family not giving birth is finished.
Yes.